Robert Onyango na mkewe mwenda zake Maureen Anyango waliwasili katika hospitali ya Mama Lucy saa 4 kasorobo tarehe 5 Septemba mwaka huu. Walikuwa hapa kwani Maureen alikuwa amefika kujifungua.
Vile tulifika kwa entrance ili tuingie, walitukataza. That watchman alikataa tusiingie. Alisema sisi tusiingie, madam ndiye aingie peke yake huko.
Ulikuwa ndio mwanzo wa masaibu. Asubuhi ya siku iliyofuata alifahamishwa kuwa mkewe alikuwa amejifungua. Katika harakati ya kuwatazama watoto wake na kumshughulikia mkewe, Robert alitambua kuwa mkewe alikuwa akivuja damu nyingi sehemu nyeti.
Out of vile kutetewa na pia na hawa inpatient walikuwa hapo ndani, ndio sasa there's a group of doctors walikuja.
Ni mengi yaliyojiri wakati mkewe alirudishwa katika chumba cha upasuaji kwa mara ya pili, ikiwemo wauguzi wawili waliotaka kuwachukua pacha wa Robert Onyango kwa madai kuwa Robert hakuwa na ufahamu wa uzazi.
Na moto, mtaona moto nyinyi.
Katika chumba cha upasuaji, hali ya Maureen ilizidi kudorora. Mwishowe nafasi ya kumpokea Maureen ilipatikana katika hospitali ya Kiambu na matibabu yakang'oa nanga mara moja. Hata hivyo, siku iliyofuata mambo yalibadilika.
Akaanza kuniambia, "Robert, tulireceive bibi yako at this time. We tried all our best."
Kwingineko, familia ya Edward Otieno aliyefariki Septemba mwaka huu kutokana na ajali ya barabarani inasema kulingana na video ya CCTV, Edward alionekana akigaagaa sakafuni katika hospitali ya Mama Lucy ila hamna aliyemshughulikia.
Somebody told me, "Can you hurry up because nobody will touch your son if no relative gets there."
Inadaiwa Edward alipelekwa hospitali na maafisa wa polisi.
In all this, the nurses did not come to support us.
We cannot afford to continue losing lives at the expense of still offering services that are killing our people.
Why do they have to be so inhuman when they're handling patients?
If it means that you have to shut that hospital, it is within your powers, Chairman, and your committee, to do that.
Mwenyekiti wa kamati ya afya katika bunge la Seneti, Jackson Mandago, amesema uchunguzi utafanywa na wahusika kuchukuliwa hatua za kisheria. Ben Kirira, K24, Nairobi.